Mwalimu mkuu wa kikosi cha Pamba Jiji Francis Baraza yupo hapa kuzungumza mipango ya kikosi cha Pamba Jiji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Mwalimu, karibu zungumza na wanahabari na ambao wanatutazama hivi sasa.
Asante.
Waeleze kinagaubaga namna ambavyo nyinyi kama Pamba Jiji mupo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake safari tumekuwa na safari ya mikoa tofauti na tofauti. Pili nitajaribu kuwa mfupi. Kitu nitajaribu kusema kuwa tuko ready na najua tunacheza na nani. Vijana wangu maandalizi so far naweza sema kuwa tumeyamaliza. Maana ukiangalia mechi hizi tumecheza, vijana wamekuja, tumerudi, tumetravel all the way toka Namungo, tumefika Dar es Salaam salama, na vijana niliwapa siku moja kupumzika. Siku ya pili tukaanza mazoezi. Nilitaka kuangalia vijana wawili watatu ambao walipata knock kidogo, majeruhi kidogo, na naweza sema kuwa mmoja tutakuwa naye, wawili tawakosa, lakini yote na yote mimi kile nitasema ni nina squad kubwa ambayo nimetravel nao. Sina uoga kusema kuwa huyu akikosa huyu atakosa maybe nafasi. Hilo mimi usemaga wapatie wachezaji wangu ile fursa pia, ukipata chance uoneshe, na ndio hiyo nafikiri for the first time itakuwa labda kijana wa miaka, I mean, wa under 20 atakuwa maybe anapata chance ya kesho kuweza kucheza, na mimi sina uoga wote maanake katika stori yangu nimejaribu kuwa na vijana wadogo na nafurahia sana nikiona vijana wadogo, nikiona kitu ananipa always naongezea tu kile ninacho. Naam. Namungo na Young Africa ni tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio umeona juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki wamemsifia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Naona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza na mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga waangalie mpira utakuwa mzuri na tutataka. Hakuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tutataka na tutataka. Watufunge, tuwafunge, yote yaende. Sawa.
Sawa mwalimu, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Kabisa kama alivyosema mwalimu, tunashukuru Mungu tumefika salama Dar es Salaam. Ni saini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo wetu kufanyika. Lakini cha pili naweza nikasema tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, ni timu kubwa Afrika. Ukiongelea miongoni mwa timu kubwa Afrika huwezi kuacha kuisema. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wao na walimu wetu wamekaa wametupa mbinu, kwa hiyo naamini tutegemee mechi itakuwa nzuri. Ya, si tuko vizuri kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wana hali, wana hamu na mechi. Ni mechi ambazo zinafurahisha kucheza kwa mchezaji ambaye anataka maendeleo. Ni mechi kama hizi hapa ni mechi fulani za kufurahia. Yeah.
Sawa. Maswali kwa mchezaji.
Mechi yetu ya kwanza tumepata sare ya ugenini, tunaenda kucheza mchezo wa pili tena ugenini. Kwa hiyo hatuna pressure aina yoyote, kambi iko salama kabisa. Wanasema ni mwili joto, akili baridi. Watu wote wana hali na mchezo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa mechi rahisi kulingana na kwamba tunawaheshimu, lakini haimaanishi tunawahofia. Yeah.